yake na haki ya kizazi chote kwa ujumla. Lakini nyie vijana mlivyokuwa na roho za ajabu ya UVCCM, leo hii wanakuja wanauliza Kevin Miale anakaa wapi kwa ajili ya tamaa ndogo ndogo. Nasema anakaa pale ili aumizwe, ili auliwe, atekwe, apelekwe kusikojulikana. Unapata nini wewe kijana wa UVCCM? Unapata nini wewe kijana wa UVCCM? Leo hii Kevin Miale amesimama anapambania haki. Leo hii Kevin Miale amesimama anapinga utekaji. Leo hii Kevin Miale amesimama anataka katiba mpya ambayo ndo muhimili wa taifa. Leo hii Kevin Miale amesimama anapinga mauaji ya kiholela holela. Wewe unaona kama vile hivyo vitu kwako ni kero. Unaona bora Kevin Miale apotee. Kwa faida gani? Watu wanavyokufa wewe ni furaha yako. Vijana wa UVCCM mnatupa maumivu makubwa sana huko mtaani. Mnatupa maumivu makubwa sana na tunayaona. Na tunapojaribu kuwaambia jibu lenu linakuwaga limoja tu, mnasema mmeshika dola. Ila mnasahau kuwa hii dola ni mali ya wananchi. Mnasahau kuwa hii dola ni mali ya Watanganyika ambao wanashinda wanaumizwa kila siku. Vijana wa UVCCM, acheni kutumika na UVCCM. Ukombozi kwenye hili taifa utakapopatikana. Ukombozi kwenye hili taifa utakapopatikana, vijana wa UVCCM, sijui mtatujibu nini? Sijui mtasema nini kwa damu hizi ambazo zimemwagika. Sijui mtasema nini kwa hawa ndugu zetu ambao wamepotea. Kwa kigezo cha kusema nyie mmeshika dola, mnawatumia askari mnavyotaka, mnatumia mpaka migambo mnavyotaka, mpaka hawa vijana ambao wanajiita maskauti, kuna kasekta wanajitaga maskauti, mnawatumia. UVCCM mnatuumiza pakubwa sana, mnatukwamisha, ili hali mnajua kabisa hichi tunachokipambania tunapambania kwa ajili ya maslahi mapana ya hili taifa. Mimi leo hapa nipo naongea live ni kwa ajili ya hili taifa, nina maumivu, nina machungu, napambana kwa ajili ya hili taifa, sio kwa ajili ya kusema labda nataka fedha nikale. No, sijawahi simama kumwomba mimi mtu hela ya kula wala kiongozi yoyote yule, sijawahi simama katika hilo, lakini ninafahamu kwenye hili taifa tunahitaji nini kwa ajili ya maslahi mapana ya hili taifa. Lakini unakuta kijana linenuka, linasimama, linaanza kusimama na kukitetea Chama cha Mapinduzi CCM, ambayo imekaa ikiwaumiza wananchi wake, ambacho chama kimesimama kwa ajili ya kulinda maslahi ya chama kuliko maslahi ya taifa. Chama ambacho kimesimama kinaiba kodi za wananchi na kujimilikisha mali. Leo hii hata ukiwauliza hivyo viwanja vya CCM Kirumba hivyo vimejengwa kwa gharama za nani? Ni kodi zetu, lakini wamejipandikiza na kujimilikisha na kuvifanya vya kwao. Kuna masoko yapo ambayo watu wa Samaria wema walijitolea ardhi zao kusema hii ardhi nataka niitoe kwenye kijiji wajenge soko, lakini pamening'inizwa bendera ya CCM, limekuwa ni eneo la CCM. Tunafanyiwa unyang'anyi kwenye rasilimali zetu, tunafanyiwa uwizi. Yote na yote bado tunauliwa pale ambapo tunataka kusimama kwa ajili ya kuzitetea rasilimali zetu. Tunapoinuka na kusema CCM haifai, tunapoinuka na kusema CCM hatuitaki, tunamaanisha tangia chama hichi kianze kuiongoza hili taifa, hakuna kitu chochote kile ambacho wamekifanya kwa ajili maslahi mapana ya hili taifa zaidi ya kufanya unyonyaji na kulididimiza taifa.
Katika utawala huu wa CCM tunaona bandari inawekezwa miaka 100 ni kuuza huko, mbuga zinauzwa. Wananchi ndio wenye mamlaka katika hili taifa, lakini kutokana na katiba mbovu tulionayo, hata ukija kwenye ishu ya ardhi unaambiwa ardhi ni ya serikali, serikali ni ya nani? Ukiwa anakuuliza serikali ni ya nani, serikali walikuja wale watu wa kuweka beacon huku mtaani huku wanaweka vibikoni sijui nini nini vijijini vijijini huko walikuwa wanapita pita na baadhi ya maeneo walipita pita, anasema unawaelekeza mimi uwanja wangu huko hapa, anasema tunakata barabara hapa, unawaambia hapana, mwezi mkata barabara kati kati ya uwanja wangu. Anasema kama hutaki basi sisi ndo tumeisha sema. Kwa hiyo hii ardhi sio mali yako, ni ardhi hii ni mali ya serikali na serikali hii ni ya mama. Yaani wameweka vitu ambavyo hata kwenye mali zetu sisi binafsi, yani sisi tunashindwa kumiliki hata ardhi ambayo ni ya kwetu. Maana kwamba kwenye hili taifa sisi ni watu wa namna gani? Kwa sisi ni wakimbizi. Sisi ni wakina nani kwenye hili taifa? Kama leo hii wakija hata hapo nyumbani kwako, wakikuta pana dhahabu chini, unanyang'anywa hiyo ardhi, unaambiwa sio mali yako. Ni mali ya nani? Ni mali ya CCM. CCM imefika inatutawala hadi mahali ambapo hapapaswi kutawaliwa. CCM kimekuwa ni chama ambacho kinatuumiza. Hem, tujaribu kubadilika, tuwe tuna future kubwa vijana. Tuamke, tunaposema tunataka tusimame kwa ajili ya kulipambania taifa, tusimame wote kwa pamoja. Acheni ujinga nyie vijana wa CCM. Acheni mambo ya ovyo. Taifa linahitaji mabadiliko. Taifa linahitaji future. Future ni leo, kuanzia leo badilika. Hata kama utakuwa ni CCM basi baki kuwa CCM, lakini angalia taifa linaenda wapi. Tubadilishe mwenendo wa hili taifa. Tulirudishe taifa hili mikononi mwetu. Sisi wananchi ndio tuwe tuna mamlaka. Sisi wananchi ndio tuwe tunaamua. Viongozi wote waliopo madarakani wapo kwa ajili ya sisi wananchi. Lakini leo hii viongozi waliopo madarakani wapo kwa ajili ya CCM, sio kwa ajili yetu sisi wananchi. Si jeshi, si polisi, si skauti, si migambo. Tunaona hata kwenye mikutano ya hadhara wakiitisha mkutano CCM unakuta hadi wa maaskari wamejaa barabarani, ila mikutano ya vyama vingine unakuta wako wenyewe tu na wananchi. Maana yake nini? CCM haipo kwa ajili ya wananchi. CCM haipo kwa ajili ya Watanganyika. CCM ipo kwa ajili ya wana CCM wenyewe. Wanataka ili taifa walifanye kama lao, wajimilikishe na kuendelea kufaidi hizi mali ambazo ni za kwetu. Huu urithi wa hizi mali ni wa kwetu sisi Watanganyika, sio urithi wa CCM. CCM ni chama tu ambacho kimekuja kimelikuta hili taifa lilikuwepo. Kabla ya CCM hili taifa lilikuwepo. Na ndio maana tunasema hili taifa bila CCM inawezekana. Inawezekana vizuri tu hili taifa bila CCM. Lakini vijana wenzangu nyinyi wa UVCCM, badilisheni mwenendo wenu. Fikirieni kuhusu vizazi vyenu. Fikirieni kuhusu familia zenu huko vijijini. Fikirieni kuhusu ndugu zenu, hayo maisha ambayo wanayapitia na hichi chama kinavyozidi kuwadidimiza. Kila siku tutakuwa tunazidi kuongea haya haya kwa ajili yenu. Tunapata changamoto kubwa sana tunaposema tunataka mabadiliko kwenye hili taifa, tunataka tufanye mapinduzi kwenye hili taifa, tunataka tufanye maandamano yetu kwa ajili ya kulikomboa hili taifa, lakini nyie vijana wa CCM mnakuwa ndio vimbelembele wa kwanza kutaka kuzuia upatikanaji wa hii haki, upatikanaji wa haya mabadiliko. Haya mabadiliko ambayo tunayapambania, ambayo tunasimama leo hapa kuyazungumza, sio kwa ajili yetu sisi tu, ni kwa ajili ya hili taifa, ni kwa ajili ya hili taifa. Haya mabadiliko sio ya dada Uhuru, sio ya dada Dorcas, sio ya Flower, sio ya Sabli, ni kwa ajili ya hili taifa. Lazima tusimame kama nguvu moja, lazima tusimame kwa ajili ya kulipambania hili taifa. Ndugu zangu, taifa linapotea, taifa linapoteza rasilimali, taifa linapoteza uhai wa binadamu, taifa linapoteza utu, taifa linapoteza mpaka mmomonyoko wa maadili. Ukienda jela, ukienda kwenye masentro tofauti tofauti, tukitaka kuamini serikali yetu imeshindwa kusimamia haki za binadamu, Na ndio maana tunasema hatuwataki hawa CCM. Ukienda kwenye majela au sento zingine za tofauti tofauti, inaonekana kwa macho. Halafu tunataka tubaki kusimama kusifia tu hiyo serikali ambayo inafanya vitu vya ovyo. Hilo halikubaliki hata kidogo. Kwa lazima ni lazima ni lazima tuinuke. Ewe kijana mwenzangu, uwe CCM, uwe chama gani, jaribu kuwa na fikra pana kwa ajili ya maslahi mapana ya hili taifa na kizazi chako na kizazi kinachokuja pamoja na ndugu zako wengine wowote wale. Tulipambania hili taifa ili tuweze kupata haki, usawa kwenye kila kitu. Tunaposema tuna maandamano tarehe 7 ya mwezi wa 7, maandamano yetu ni kwa ajili ya hili taifa, kulitaka kulikomboa hili taifa, kutaka kulitoa hili taifa kutoka kwenye hii serikali dhalimu iliyopo madarakani, iliyojipa madaraka yenyewe kwa kumwaga damu za watu, kwa kuteka watu, kwa kuwaumiza watu wengine. Na ndio maana tunasema tutasimama pamoja na hili taifa bila kujali nini. Hatutarudi nyuma, hatutaogopa kufa. Sisi sio wa kwanza kufa. Hatutaogopa kufa kwenye kulipambania taifa letu mpaka haki ipatikane. Ndugu zanguni, tusirudishe nyuma na maneno ya kijana yoyote. Posho wanazopewa ndo zinazopelekea wajisahau. Ni watu ambao wapo kwenye kifungo, ni watu ambao wapo kwenye
Kuja kumuuliza wewe unakuja kufanya nini Tanzania kule? Au unakwenda kuungana naye ili utuue sisi 27. Labda ndio na mpango wao wa kufanya vile. Kwa hiyo sisi tukigeuze kibao hiki, tukigeuze kibao kwamba hakuna access yote, kwamba majirani zote wamkatae Samia, wasikubaliane na serikali hii, kwamba serikali ni haramu, haikubaliki, na wale wote wajitenge naye, wamtumtenge, atengwe internationally na locally katika nani, au atengwe. Kwa sababu sasa hivi tukiruhusu hivi, kesho kutwa mtasikia Museveni amekuja Tanzania na yeye, umecheki, au utamsikia huyu mama Samia amekwenda Kenya, amekwenda nani Kenya hawezi kwenda, anajua atakwenda nani, atakwenda Uganda kumtembelea. Kwa hiyo anajihizinisha kila rahisi rahisi, anaanza kujiwekea image na kufungua image kwamba iko okay Tanzania, labda iko sawa, na mambo labda bado yanaendelea, hii kesi labda kuna visingizio, watu wenyewe wakufa wengi sana, kwa sababu washapunguza mpaka na namba ya watu waliokufa. Kwa hiyo hiki kitu jamani, tusikizione kwamba hiki kitu ni cha mchezo. Hiki kitu ni kikubwa kuliko tunavyofikiria. Hawa watu wanapanga plan, hawa watu wanacheza, wana orchestrate mambo very strategically kufanya hii mipango ya kufanya kuisafisha image na kutengeneza image zingine katika mataifa. Huko katika upande wa kimataifa sasa hivi Ruto akija hapa inajulikana dunia nzima kwamba Ruto amekwenda Tanzania. Kwa hiyo ile katika mambo ya diplomatic, katika mambo ya kisiasa, hiyo kitu inawapa credit fulani hivi kwamba mambo labda yako sawa, yako hivi na hivi, na wale ma investor na watu wa nje wanaona kwamba ambao Kenya iko heavily invested na Wamarekani pamoja na Wafaransa pamoja na Waingereza. Kwa hiyo ina maana kwamba wale jamaa wako okay. Kwa hiyo ina maana vile vitu ambavyo tulitaka mashinikizo yawekwe kwa serikali ya Samia yanapungua nguvu. Kwa hiyo hiki kitu sio kitu cha mchezo. Ingawaje kinaonekana kwamba oh, jamani tu focus katika maandamano, tusimuongelee huyu jamaa kama amefocus. No, hivi vitu viko very connected. Na jamaa ndio maana wamevifanya hivi hadharani kama hivi, kwa sababu wanafahamu wanachokifanya. Sisi peke yake ndio tuta isolate. Tunaona kwamba hiki kitu kiko isolated, hiki kitu hakiko isolated. Hao jamaa wamefanya very calculation, calculated nini act ambayo wamemleta kwanza Kagame, wanacheki upepo. Tumefanya fanyaje tu react, Kagame mwenye muuaji na nini, alafu baadaye wamejichoma, alafu wakaua mtu wakamweka pale, watu tumekaa tunashangaa shangaa, tunaongelea ongelea mtu amekufa na nini, wanamchomeka na huyu Ruto, na huku wameua mtu mwingine wa pili, wamemtupa pale kwenye nani, kwenye maji, sio kwenye nini, wanajifanya sasa tuanze kufocus vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiki kitu jamani, kama ikiwezekana tuwe tunawakaribisha wageni rasmi kutoka Kenya, hawa jamaa wa kwenye media, kwenye social media zao, wao wanakuja na sisi kufanya mahusiano wao, kama wanaweza kuconnect pamoja, na sisi kwani sisi wanafanya vitu kama hivyo, kwani sisi tuna connect na wanaharakati wa Kenya, kama hata wanaongea Kiswahili labda na nini, au wanaongea Kiingereza, basi tutatafasiri vingine, lakini tuwe na connection kama wao viongozi hawa wanafanya connection kama hizi na wanavifanya live, sisi na sisi tufanye hii connection. Hawa jamaa kwenye mitandao ya Kenya, hawa jamaa kwenye TikTok, kwenye hao vijana vijana wanaongeaga kwenye YouTube, tuwe tunawakaribisha basi, tuwe hapa mialiko, hao wanaongea kidogo, hata kusalimia kitu gani, alafu ili wao najua tuwe katika same group, kwa sababu kwenye same page, kwa sababu hii kitu ni cha East Africa. Hawa jamaa wameshaungana.
Tuko na Wakenya wengi wanatusapoti, tuko na Wakenya wengi wanatusapoti.
Sisi peke yake ndio hatufanyi pamoja. Ndio, lakini hatujawakaribisha.
Karibisha zaidi labda ya absolutely.
Yes, ndio nasema hivyo kwa sababu wao ndio wanachofanya, wao wanasapotiana, hawa viongozi wanasapotiana, lakini wanavyomkaribisha mtu unatengeneza bond na una create image na unakuwa una very big picture ambayo ina nguvu zaidi kuliko mtu tu anafanya kwenye underground.
Yeah.
Kwenye underground wanasapotiana na sisi tunasapotiana, lakini ile kuja mtu akitokea hapa is very powerful than mtu akitokea akiwa kwenye channel yake kule anasema sema huku na huku anasema sema huku, lakini tukija kwa mfano leo tumemkaribisha labda jamaa mmoja si kwenye wa YouTube ya Kenya kule, dakika 5 tu anakuja anasema hey bana hivi na hivi na hivi na nini, anaongea ongea, anaweka utani, anafanya na nini, imeongeza nguvu na watu wake wale wanakuja kuconnect kwetu sisi, na sisi watu wetu sisi wana connect kwake. Kwa hiyo tufanye hizi collaboration, tufanye hizi haya mani kama wanavyofanya wao, wanasapotiana. Kwa hiyo na sisi tufanye hivi vitu. Kwa hiyo lakini mimi nachokiomba kwamba kama ikiwezekana tuwashe moto. Ruto akija Tanzania, akirudi Kenya akutana na nyoni kule ya Wakenya wanaandamana na mabango kwamba umeenda kufanya nini Tanzania kwa muuaji, umeingiaje kwenye nyumba ya muuaji, umeshikanaje mkono na yule mtu ananuka damu, mikono imejaa damu za watoto wadogo, wakina mama wajawazito, umewapiga risasi, nyumba inanuka damu, ile ikulu yote imejaa uchafu, imejaa nani, unakuja kutuletea nuksi gani hapa? Una mpango gani? Labda unakuja kutuua. Wakigeuza kibao kwamba wewe una mpango wa kutuua sisi kama alivyotuua Samia kwenye 2027. Kwa hiyo Wakenya wale wafanye waitumie sababu. Kenya wanataka sababu tu ya kutoka nje. Sababu hii wanayo. Sasa tunawapa jamani, sababu tunayo hii hapa. Kwa nini unamkubali huyu mtu muuaji? Kwa nini wakati sisi tunafahamu kabisa, vyombo vya habari vyote vinafahamu vya Kenya vinatamka kwamba huyu jamani, huyu Samia ni muuaji. Wewe unakwendaje kwa yule muuaji? Kwa hiyo tuwape sababu na tuwarushie tuone kama watafanyaje. Watakuwa ambao wataweza kuna nini kuendeleza waendeleze, lakini na sisi tufanye something, yani tusiache kimya kimya hiki kitu. Yani hiki kitu kikiacha kimya tumekwisha. Kesho kutwa nakwambia mtamwona Museveni ameingia hapa Tanzania. Tukishangaa utamsikia rais wa Zambia amekuja Tanzania. Wanaanzia mipakani kwanza kwenye nchi ambazo zinatuzunguka kujisafisha. Baadaye ndio akiona mambo yametulia, tumezubazuba, utamsikia Samia amekwenda Uganda. Nadhani Uganda ndio nchi ya kwanza East Africa atakwenda. I'm telling you, kwa sababu ile nchi ya kimilitary anajua atalindwa na nini. Kenya pale ataogopa kwa sababu akishuka tu pale atakutana na bonge la nyoni pale ya Wakenya ambao wanamnani. Kwa hiyo nadhani nchi ya kwanza atakayetoka katika Afrika atakwenda Uganda. Kwa hiyo sasa tunaanza sasa hivi kumshambulia sasa hivi. Hicho ndio ambacho nimefungulia mjadala kwamba tusikisahau. Tutaongea vitu vingine vyote, lakini hiki tukiconnect kiwe connected. Asanteni.
Asante sana Rasimu Warioba. Mawazo yako ni mazuri, lakini mimi kama mimi sioni kama kuna umuhimu wowote wa kusumbuana na huo upumbavu wao wanaotuja mara sijui wametuletea Pogba, wamlete Schwarzenegger, hata Undertaker wakiweza. Mimi ninaomba jamani, nendeni nendeni, naomba naongea na chini baba, ngoja nikubusu. Mwah. Ah, wewe mwekee mtoto ayae. Aya, nenda nenda kaangalia yae. Aha, mimi sioni umuhimu wa kunani kufatana nao, sijui kwa sababu mwisho wa siku wameshatuona sisi wa Tanzania tuko tu kama mawimbi ya bahari, upepo unapovuma na sisi ndipo tunapoenda, wanatuchezesha tu. Sisi tu stay focus na vitu vyetu, tunatokaje hiyo Sabasaba? Kitu kikubwa ni kwamba huyo Ruto hawezi kutufanya sisi tukamkataa Samia, hawezi kutupigania sisi tukampoza Samia, yani hana kitu chochote. Mimi ninachoshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia, mashirika yote ya haki za binadamu yamesimama, sio Amnesty, sio sijui Human Rights, sio TLS, yani yote unayoyaona yote yameamua kuungana, yamepinga kila kitu kilichoko, sio kuhusu tume, sio kuhusu uchaguzi, sio kuhusu nini. Sasa sisi kwa sababu wale wameshaamua kupinga na wanaenda mbele kisheria, na sisi ndo huu muda, kwa sababu bado dunia inawatizama yale mashirika makubwa ya haki za binadamu inawasikiliza kama UN, kama kule sijui Commonwealth, kote huko wanafuatiliwa. Sasa sisi ndo muda wa kujiorganize, tunakusanyaje tena nyomi wakati hawa ndugu zetu wanapiga kelele na sisi tunarudi barabarani ili kuonesha kwamba hatuko sawa nchi yetu. Lakini hawa kunguni wadogo wadogo, sijui Ruto, sijui Mugabe, sijui nini, wakacheza wanakochezaga. Yani sisi tusitoke kwenye focus yetu, hawa ni wanatuchanganya tu, maana leo tutaongea wamemleta sijui yule mtu gani.
Tumeongea, tumepiga kelele, yule mtu amekuja na ameondoka. Kesho kutwa sijui mara Kabudi, sijui Kabudi katuambia vitu gani, tunaongea, wamefanya walichokifanya, wameondoka. Mara huyu leo kaja akatuchezesha. Yani sisi tunakuwa tunaongea ongea, tunarukaruka, hatuendi kwenye mlengo mmoja, ndio jinsi tunavyopotezana. Yani sisi tufocus kwenye kitu kimoja, tuongeleeni hicho hicho kitu kimoja. Huyo Ruto aje asije, kwa sababu hatuwezi kusema sisi tukiongea ndo Ruto atajua kwamba hakuna machafuko yaliyotokea tarehe 29. Ruto aliona hakuna uchaguzi, kwa sababu kama kwenye hizi nchi za SADC na huyo Ruto pia yuko ameona uchaguzi ulivyoenda, ameona ripoti zilivyotoka, maredio huko nchini kwao wanasikiliza, umwagaji wa damu ulioendelea, anajua. Kwa hiyo kukaribishana kwao, yeye akiamua kuja ni upuuzi wake tu, akiamua kuungana na Samia ni upuuzi wake tu. Sisi haiwezi katuongeza wala kutupunguzia chochote. Sisi cha muhimu ni kutafuta namna tunakusanyaje nyomi la kulirudisha barabarani, hicho tu. Tukifanikiwa hicho tu, mbona mchana tu yule bibi mimi namchukua anakuja kunipikia hata nani nyumbani hapa, anakuwa mpishi. Tusipote, yani tusivurugwe na huu upepo upepo wao mdogo mdogo wanaotuletea. Yangu ni hayo, sikupingi kama unachoongea ni kitu kibaya, lakini sitaki watutistishe ubongo zetu, yani wasituvuruge kabisa akili zetu. Sisi tufocus na kitu chetu tunachokitaka. Mwendo ni tunanyoka, ni mbele mbele, hata upepo uje utupulize vipi, hamna kuanguka kusogea pembeni wala nini. Labda ukianguka unaamka, unajikunguta, unasonga mbele. Mwendo ni maandamano. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunakusanyaje wenzetu? Taarifa zinawafikiaje wa vijijini? Taarifa zinawafikiaje wazee? Taarifa zinawafikiaje wakina baba? Taarifa zinawafikiaje ambao hawana simu, ili tusonge. Haya mambo ya kwanza kuchezeshwa chezeshwa mrama kila siku, hawa tuachane nao bwana, tusonge.
Mbali watu wa mbali, fimbo wa mbali haui nyoka, wale wengine hawako karibu. Wale jamaa watakufanya chochote mpaka hawezi kukusogelea, lakini mtu wa karibu wa kusaidia ni naye ni zako wengine na mtaa wengine unaokaribia na wewe anaongea nao ni washikaji zake. Sasa wewe huna nguvu yani mi nakuelewa kabisa unachoongea kwamba tu focus kwamba kitu kinaweza katuondoa focus, lakini mimi sisemi kwamba ni tukae tu yani tunaongelea hilo jambo, lakini tuviconnect vitu, yani tusiviweke mbali, viwe karibu.
Tuko
Rasimu, samani
pande zote mbili.
samani, huyu Ruto tukijiuliza tu, yeye ni jirani yetu, yeye hajui kilichotokea Tanzania mpaka sasa, mpaka kaamua kushirikiana na Samia. Fungua tu maiki hapa tuende freestyle.
Anafahamu, sio kwamba hajui, anafahamu, lakini nasemaje, lakini anawakilisha nchi na anawakilisha international. Unajua Ruto, kama ukijua, sijui kama unafahamu mambo ya international, jinsi Kenya jinsi ilivyo connected na Western world, ambao hao sisi tunafikiria kwamba hizo taasisi zote ambazo tunafikiria sisi zinatusaidia wako very close na Ruto kuliko wao wanavyofikiria, na Ruto akisema something wao wanasikiliza kuliko sisi. Kwa hiyo sasa kama wale watu ambao sisi tunategemea hizo international organization na nini ambazo ziko nyingi, kwanza zina makao makuu yake Kenya na nyingi zina wanaharakati wengi wengine wako Kenya kule kule. Kama wao, yeye ana influence kubwa kama ile, anaweza aka endorse mtu kama yule na zile nani na yeye ana access na hizo nani na hizo community, hizo international nani institutions. Hapo kuna gap hapo. Sasa tumeshafungua kitu fulani ambacho tumeshawapa kidogo na nafasi ya kupumulia, kwa sababu yule jamaa atakiwa aogope hata kugusa, kwa sababu yeye atasuffer consequence fulani. Ina maana kwamba yeye katika mambo ya kisiasa Ruto ametake risk, maana yake hivyo kwamba yeye akija pale ataonekanaje katika international na katika mipakani na kwenye sehemu zingine zote zile, kwa sababu ana hold very, very, very Kenya iko very iko ina powerful katika East Africa. Kwa hiyo hicho kitu wewe unakiona kama nani tu, yule Ruto sio kama rais wa nani wa Malawi katika East Africa au katika mambo ya politics na international nini, katika mambo ya mambo ya international nini hizo organizations pamoja na mambo ya diplomasia na vitu kama hivyo. Is a giant katika East Africa. Kwa hivyo vitu wewe ukimpuuzia kwamba kwa sababu anafahamu hicho kitu na nini amekuja tu na nini, wao jamaa kwa mfano ni wajinga. Yaani fikirieni kila movement, kila kitu wanachokifanya wale jamaa, hicho kitu kiko very calculated, na hicho kitu lazima ukiquestion, kama question anything wanaifanya wa jamaa itakula kwako. Hao jamaa wako very advanced katika masuala, wanafahamu, kwa sababu jamaa ni wanasiasa, wanafahamu mambo ya kisiasa, wanafahamu mambo ya international nini na nini, hizi vitu vinapokwenda, mambo yote wanafanya hao jamaa wako very calculated kuliko sisi tunafikiria. Sisi ni watu wa chini, ndio of course hatufahamu sana mambo, tunafikiria tu kwamba sisi locally tunaweza tukafanya tu mambo kama haya, lakini kama sisi locally wenyewe tu Unajua Ruto pale vyombo vyote hivi mambo yote ya mitandao hizi na nini yote iko Kenya kule. Google suni na nini iko Kenya kule. Sasa wewe unamwachia jamaa yule anakuwa public anakuja kufanya nani ziara katika kitu kama kile, alafu yeye ndo ana host hizo Google, ana host nini, ana host hizo international si UN ziko kule na nini, alafu anamuendorse mtu kama unaona kama hicho kitu kidogo. It's not. Kwa hiyo mimi sitaki sana kuwaingizani sana katika ya mambo, nikasema kwamba nataka tu kutuona kwa focus, lakini jamani tu consider hicho kitu, na mimi kwa upande wako tuendelee na mapambano yetu, lakini hicho kitu naona kwamba niki nani yani nikiongelee. Kwa hiyo lakini mapambano yanaendelea. Kwa hiyo nadhani topic hii labda kama inaweza kuishia hapa, inaweza kuishia hapa, lakini nimetoa awareness tukione hicho kitu. Asanteni.
Asante sana Rasim, ndo kama nilivyokuambia mwanzo, sikupingi, wazo lako ni zuri, lakini mwisho wa siku tumeshagundua hawa watu ni wanataka tu kutuchezesha. Unajua mimi napendaga kufataga sana ushauri wa mtu ambaye namuona labda ananzidi au ananielimisha sana kwenye kitu fulani. Mara nyingi sana mimi kwenye hizi harakati nilikuwa namtazamania sana mtu kama Mange Kimambi. Akiona leo ametuchezesha kitu fulani, mara amekuja kutuletea taharuki za sijui mtu kang'olewa jinsia, alikuwa anaturudisha kwenye kitu fulani. Mara sijui anakuja mtu fulani amefanya hivi, hebu msidili na huyo, tudilini na kitu fulani. Na kweli tukifata kile anachotuambia mara nyingi tulikuwa tunaona matokeo. Mtu mwingine mwanaharakati ambaye kwa wadada hao namuona pia anajitahidi sana kunivutia, Maria Sarungi. Yule dada uwaga hapinishi. Naweza nikaja huku TikTok nikaja tukawa tuna moto baba naja na chimu nakuja kakunywe mma. Hapana, nenda kakunywe mma. Ehe. Unaweza ukakuta kuna kitu fulani kimeenda kushoto, kimeenda kulia, wanaturudisha. Ehe, jamani, leo niko nyumbani, watoto wananinyosha. Nakuja huyo alotukana kumbafu na mnyonga kwa mikono yangu, ataiva. Ehe. Kwa hiyo unamkuta yule anaturudisha yani kwenye mfumo, mtu sifateni na hii ni michezo yao, ni wanatuvuruga wana nini, au wanatufanyia kama danganya toto. Unakuta labda wamekuja kwa mfano yule nani yule wa balozi gani, mara sijui kaenda mpaka kupiga picha na papa. Sisi tunaanza kuongea, tunaanza kudili na papa, alafu ni mwisho wa siku tunakuja kutolewa barua, sijui balozi Kombo, tunakuja kueleweshwa ni kitu kimoja mbili tatu. Haya, mara dakika mbili wamekuja kupiga picha sijui na yule sijui ndo kiongozi wa SADC, tunakuja kupewa maelezo haya haya na CCM UVCCM wanavaa, na sisi tunaanza kuchanganyikiwa, tunaanza kwenda kwa dakika mbili inakuja barua ya wazi, tunapewa kwamba ni hivi ni hivi ni yani, wenyewe wanajitahidi sisi kutupiga mawimbi, yani upepo unavuma kutupiga sisi mawimbi, tuame tutoke kwenye mstari. Ndio maana nimekwambiaje kwa hapa tulipofikia, yani hakuna haja. Alafu siku kama jana mimi nimefarijika sana tulivyokuwa na yule baba Mwabukusi, alituelezea vitu vingi sana, kwambia tuachane kujali kudili na hivyo vitu vyao vya kijinga. Mi namwamini yule jamani, kichwa na uelewa na labda sitaki kuwashusha, lakini mi najua anajua vitu vingi sana kuhusu haya mambo labda ya harakati zaidi yetu, kwa sababu kwenye harakati kashakuwa, sheria anaijua, kwenye siasa ameshapita, mpaka sasa hivi amekuja kufanikiwa kuwa rais wa kitu fulani. Alitushauri sana jana vizuri, tusidili na kitu fulani, wasituyumbishe hawa, sisi tukomae kwenye kitu fulani hivi na hivi, na mapungufu yetu alituambia, ujumbe zinafika, ila pungufu letu ni moja mbili tatu, tujitahidini kurekebisha kwenye kitu moja mbili tatu, ili ujumbe ufike vizuri na tuweze kuzipambania haki zetu kwa ufasaha. So ndo maana ninawaomba, yani haya wanayotuletea aje Ruto.
Ameenda kunyonga mtoto.
Asinyonge. Okay. Tuko tunamsubiri mimi arudi. Asiue jamani, mimi usiue, tutakushtaki. Sasa tutaki mauaji ya watoto. Okay, naomba nimpe Sabri mike, nikupe Sabri. Maanake ulisema tupeane mdauda mwana.
Yeah, tuangalie watu ambao wamekuja hapa ili tupeane muda. Kuna From Machozi, kuna Damwana pia. Yeah. Kuna Damwana pia.